Tuko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Mwashetani kutoka kule Vanga.
Haya, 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 harambee! Sijasikia bado. Harambee! Jubilee! Jubilee! Asiye na macho haambiwi tazama. Changamwe imeamua na tumesema tukiwa pamoja tutapambana na tutakwenda mbele, si ndio hivyo? Vijana kwa muda mrefu mmekuwa mkitumiwa kimakosa, lakini safari hii tumia kura yako kwa njia sawasawa, uhakikishe unaweka kiongozi yule ambaye atatambua shida zako na shida za kina mama na wengine. Kwa muda mrefu ikifika wakati wa siasa tunafatwa, tunatumiwa vibaya, lakini leo niko na furaha zaidi kuwa Wachangamwe mumesimama imara na muko na Jubilee. Tutakwenda safari pamoja na naombea Mwenyezi Mungu awabariki nyote, asanteni sana.
Tuko hapa na Mustafa Idi, mbunge wa kutoka kule Kilifi South, hapa Mtwapa. Mpigeni makofi.
Changamwe hoye! Changamwe hoye! Jubilee hoye! Hey, inaonekana hii Changamwe sasa imeiva, na hii ndiyo barabara ya kushika, kwa sababu katika ule upande mwingine kule ni barabara ya kuenda kwa ukabila, barabara ya mgawanyiko, barabara ya maendeleo duni. Lakini hii barabara ambayo tunashika sasa kama watu wa Changamwe ndio barabara ya maendeleo na kujenga Kenya moja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Si tumekubaliana ndugu zangu? Kuna jamaa nitawapatia pale maaspirants wa relax kidogo. Si namna hiyo? Watu wa Changamwe, mimi nataka kusema pamoja na nyinyi. Sawa sawa? Tunaelewana? Na mimi nimefika Changamwe hii kudhihirisha ya kwamba kama Jubilee katika mipango ya serikali ya Kenya tunahakikisha kwamba mambo ya Mombasa na mambo ya Changamwe tumeiweka mahala katikati. Ndio wakati tunasukuma mambo mbele, mambo ya Changamwe na Mombasa isibaki nyuma. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize watu wa Changamwe, nyinyi mnasema tutembee safari hii pamoja katika Jubilee, ama bado mnataka kuendeshwa na siasa ya zamani, hekaya ya Abunuwas na ile sarakasi ya kitendawili? Mnataka kuendelea na hiyo? Mnasema tutafanya Jubilee? Hebu nione kwa mikono wale wanasema tutatembea na Jubilee. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema Jubilee, sio? Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee! Hebu mnisikize watu wa Mombasa. Sawa sawa. Mimi nataka mnisikize kwa makini. Kwa sababu hapa Mombasa nimesikia wale tunashindana na wao wanatuambia ya kwamba tunataka Jubilee, watueleze ni mabilioni ngapi imeingizwa Mombasa hii na serikali ya Jubilee. Simulisikia wakisema? Mimi sasa nataka niwaeleze pole pole, kinagaubaga. Sawa sawa. Kwa sababu unajua kuna msemo ya kwamba kuna wenye macho na hawaoni, kuna wenye masikio na hawasikii, na kuna wenye wako na kichwa lakini wanabeba tu kama mzigo, hawatumii. Ama ni vipi bwana? Yule ambaye alikuwa anatuuliza eti Jubilee watuonyeshe ni nini wamefanya hapa Pwani, mimi nataka niwaambie, angalieni pale. Hiyo barabara flyover hiyo, kulikuwa na hiyo flyover 2013. Imejengwa na Jubilee, haijajengwa na Jubilee? Inaonekana, haionekani? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hapa kwenu Mombasa, kwanza hii Changamwe, nyinyi mnajua Changamwe hii kuna barabara inaitwa Magongo, ni kweli si kweli?
Ni kweli si kweli? Yenye inaunganisha hii Changamwe na Jomvu. Ni kweli si kweli? Tayari kandarasi imemalizika, ijengwe dualing ya barabara hiyo bilioni 2,400,000 ijengwe katika barabara yenu ya Magongo hapa. Mimi nakuja next month kuianzisha rasmi na Mheshimiwa Rais. Tunaelewana? Hii barabara mnaiona hapa, barabara kutoka airport kwenda Port Reitz ya bilioni 6, tayari 50% ya hiyo barabara imekamilika, 50% ingine itakamilika in the next 6 months. Hiyo barabara mumeona inajengwa, haijengwi? Wale kwenye kutuuliza maswali hiyo wako na masikio sijui hawana, ni macho hawana ama ni vipi? Nikiwa hapa hapa, barabara ya kutoka Miritini kwenda mpaka airport, hiyo ambayo inapitia Kipevu Link, hiyo barabara ya shilingi bilioni 5 tayari imeanza kujengwa, iko katika Mombasa hii hapa hapa karibu Changamwe ikielekea kwenye airport. Hiyo barabara inajengwa shilingi bilioni 5, tayari 40% ya hiyo barabara imetengenezwa. Nikiwa hapa hapa, tumekubaliana ya kwamba barabara kutoka Mombasa mpaka Jomvu na kutoka Jomvu mpaka Mariakani, hiyo barabara itafanywa iwe dual carriageway, na tayari bilioni 17 imewekwa kujenga barabara hiyo ili kubadilisha sura ya Mombasa hii. Watu wa Changamwe, tuko pamoja, tuko pamoja? Tunaelewana? Mimi nataka niseme nikiwa hapa pale Likoni, mahali nilikuwa jana, ni Mombasa si Mombasa? Tayari tumenunua feri ingine mbili mpya ili kuondoa msongamano katika feri kuvuka kutoka island mainland pande hii kwenda Likoni. Hiyo feri mbili tumetumia shilingi bilioni 2 kununua hiyo feri, itakuwa hapa mwezi wa 6, tayari iko njiani. Mheshimiwa Kajembe, mjumbe wenu wa zamani, sasa ni chairman wa Kenya Ferry Services. Yeye sasa ni mshahidi kwamba hiyo kazi tumefanya. Tunaelewana hatuelewani? Isitoshe, mnajua feri ya Mtongwe ilifungwa tangu 2011, ni kweli ama si kweli? Ndio kuna msongamano mkubwa kule Likoni. Kama Jubilee tumerekebisha magari na feri ambazo zilikuwa zinatumika pale Mtongwe, na mwezi ujao, mwezi wa Machi, tutaanzisha tena feri ya kutoka ya Mtongwe kuunganisha ng'ambo hii.
Na mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea kule Changamwe ambapo naibu wa rais William Ruto anaongoza mkutano huo. Umemsikia akitoa ahadi za mambo ambayo ananuia kufanya na yale ambayo amefanya, na pengine mtazamaji kugusia tu baadhi ya mambo ambayo amesema atafanya ni kwamba wameagiza feri mbili ama wamenunua feri mbili ambazo ziko njiani na zitafika katika siku chache zijazo. Vile vile ameahidi kwamba serikali ya Jubilee itaboresha miundo msingi, imekuwa ikiboresha na itaendelea kufanya hivyo, akiahidi ujenzi wa barabara. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutaifuatilia kwa karibu sana na tukuletea kwa kina katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Tukiendelea, kiongozi wa ODM Raila Odinga amezuru kaunti ya Kajiado kuwataka wenyeji kujisajili kuwa wapiga kura katika kipindi kilichosalia cha chini ya siku 10. Wakati huo huo, kinara mwenza wa CORD Kalonzo Musyoka yuko kaunti ya Kisii ambapo ameungana na viongozi wa sehemu hiyo kuwahamasisha kujiandikisha kuwa wapiga kura. Na tukiendelea na taarifa zetu, baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutangaza idadi ndogo ya wanaojiandikisha kama wapiga kura katika maeneo ya Nyanza, viongozi kutoka maeneo hayo sasa wamezindua upya kampeni za mwisho za kuhamasisha wananchi kwenye maeneo yao kushiriki kwenye shughuli hiyo ya kujiandikisha kama wapiga kura. Hii leo gavana wa Kisii James Ongwae na seneta mteule Janet Ong'era wameongoza viongozi wa mrengo wa upinzani kwenye kampeni za kuwarai wenyeji wa kaunti hiyo kuchukua kadi za kupiga kura, huku wakilalamikia idadi ndogo iliyojitokeza kupata stakabadhi hiyo ambayo ni muhimu sana.
Piga makofi. Today we have a caravan. We've been talking to our people from Kisii County to register, but today we are doing a caravan throughout the entire county. If we don't finish today, we'll continue it tomorrow, because we have only very few days left, about 8 days left, and we want to make sure that all the Kisiis and all the residents of Kisii County register in large numbers so that they can exercise their democratic right. The voter registration has been low. We have been talking to our brothers and sisters. We've been low. We are asking that they register without any conditions.
We are urging all our people to register in large numbers because your vote is your secret weapon for you to determine what kind of leader you want to elect. So we urge our people, by partisan, respective of which political party you are, to turn out in large numbers so that you take your vote, because your vote determines you what kind of leader you want to elect.
We have not achieved our targets. As at yesterday, we have 22.5% of our targets. That is very low.
Na zikisalia chini ya siku 10 kabla ya usajili wa wapiga kura kufikia kikomo, imeibuka kwamba masaibu kama vile njaa, ulemavu na ukongwe ni changamoto kwa shughuli hiyo. Mama mmoja mkazi wa Samburu West amejitolea kugharamia kuwafikisha wakazi ambao wamelemewa hadi kwenye vituo vya upigaji kura ama vituo vya kujiandikisha kama wapiga kura. Mark Namaswa anaarifu.
Wanasema njaa na umaskini havina aibu, vikishikana na ulemavu, hata haki ya upigaji kura vitakunyima. Masaibu yanayomkumba huyu mkazi wa Samburu West.
Hapa kuna shida sana, kama ni wapate chakula, kwa sababu saa hizi jua imewaka, lakini chakula ndio shida.
Margaret ambaye ni wakili mfanyabiashara Maralal amekuwa akitumia mali na hali zake kuwafikisha wakazi waliolemewa kwenye vituo vya usajili toka manyata zao.
Wengine hawatoki hata kukata kura kujitokesha kwa sababu ya kule kuumizwa na njaa. Na yeye ameweza pia kujiingiza ndani na chakula ambacho ameleta chakula kingi hapa. Nimeona kila mtu ameenda na chakula na watu wamefurahi sana.
Kote nchini idadi ya usajili haijakuwa ya kuridhisha kiasi kwamba hata viongozi wa dini wameweka vichwa vyao pamoja kuling'amua swala hili, ilivyo sasa hali maeneo ya Meru.
Mahali tumefika ni kwamba kama manabii na kama kanisa kwa hii county tunajua kwamba sisi we are stakeholders, na tungetaka yule mtu atatawala akiwa anatambua kanisa.
Hapa kama viongozi wa kanisa, kila mmoja wenu mko na wafuasi na wafuasi wenu hawapungui 100. Kwa hivyo kama kila kanisa inaweza tafuta hawa watu, najua hizo siku zinabaki 11 leo ikihesabiwa ni nyingi, tunaweza pata hawa watu.
Kufikia Ijumaa, kaunti ya Samburu ilikuwa imesajili watu 7,000 kati ya 25,000 waliolengwa. Nayo kaunti ya Meru ikiwa na watu nusu milioni waliopata vitambulisho vipya, huku waliojisajili wakisalia wachache. Mark Namaswa, KTN News.
Seneta wa Embu Lenny Kivuti amehama chama cha Jubilee na kujiunga na kile cha Maendeleo Chapchap kwa madai kwamba chama cha Jubilee hakina uhuru na kwamba yapo mapendeleo kuwahusu watu fulani. Mwanahabari wetu Shadrack Miti na mseto wa siasa.
Yaelekea mawimbi dhidi ya Jubilee yanazidi kuvuma katika eneo la Mashariki kwa faida ya Maendeleo Chapchap ambacho kinazidi kuwazoa wanasiasa watajika kutoka eneo hilo. Kwanza alikuwa mbunge wa zamani wa Tigania ya Magharibi na mshauri wake Rais Uhuru Kenyatta kuhusu elimu, Dr. Kilemi Mwiria, aliyehamia Maendeleo Chapchap chake Alfred Mutua. Na baada ya Meru, sasa Maendeleo Chapchap kimetua katika kaunti jirani ya Embu kwa kishindo. Seneta Lenny Kivuti, naibu wa gavana Dorothy Nditi, mbunge Muriuki Njagagua wa Mbeere Kaskazini, mbunge wa zamani wa Manyatta Emilio Kathuri na uwakilishi wa kaunti zaidi ya 10 wametangaza kukigura chama tawala cha Jubilee na kuingia Maendeleo Chapchap.
Hata kama nasikia sasa 23 MCAs want to be with me. I look forward to all of them 30. Tuwe pamoja.
Wamekuambia hawataki kuchagua gavana ambaye hatakuwa na mamlaka akienda katika ofisi. Kwa hivyo kama unataka wabunge wa kaunti, utafute watu ambao watasimama na chama yako, ndio posa wawe ni wale watu ambao wanashikilia serikali yako mkono.
We the people of Mbeere North, we the people of Embu County, have in one resolved that we are moving en masse from the Jubilee Party. And the reasons for that departure are that one, Jubilee Party is not adhering to its constitution, it is not adhering to its regulations, and we sense danger.
Kuhama kwake Kivuti kuna maana kwamba kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Embu kitakuwa kigumu zaidi, huku kila aliyetangaza nia ya kugombea kiti hicho akijizatiti kuwa katika chama kitakachomwezesha kwa kwenye debe. Iwapo matukio yatazidi kuchukua mkondo huu, ni wazi kwamba huenda Maendeleo Chapchap kikawa chama mbadala na kimbilio la kisiasa kwa wanasiasa wanaohofia kuhujumiwa ndani ya chama cha Jubilee katika eneo la Mashariki.
Leadership of Jubilee Party is intolerable, is unacceptable, and we cannot wait any longer. And we want to ask His Excellency the President, this is only the beginning of migration from Jubilee Party.
Na wakati Jubilee kilikuwa kikiuguza majeraha ya viongozi kuhama huko Embu, katika kaunti ya Nyeri, aliyekuwa mbunge wa Mathira Ephraim Maina alikuwa akitangaza nia ya kugombea ugavana.
I'm in the race, na my race itakuwa kumulika mwizi, itakuwa kumulika.
Hatua yake Ephraim Maina kutangaza nia ya kuwa gavana inatokea miezi michache tu baada ya madai kuibuliwa kwamba mbunge huyo wa zamani alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakipanga kutimuliwa kwake gavana wa sasa Nderitu Gachagua kwa kufadhili baadhi ya hoja za kutokuwa na imani na gavana huyo, japo alinusurika. Shadrack Miti, KTN News.
Na matabibu wametishia kufanya mgomo iwapo serikali haitakubaliana na matakwa yao kufikia Ijumaa tarehe 9. Matabibu hao wanadai kwamba serikali imekuwa ikizembea katika kuidhinisha makubaliano yao ya nyongeza ya mshahara, huku ikitumia tume ya mishahara kuyumbisha mazungumzo hayo. Na wakizungumza jijini Kisumu leo, matabibu hao wamesema kamwe hawatalegeza msimamo wao kuhusu matakwa yao. Wahudumu hao wa afya walisitisha mgomo wao juma moja baada ya serikali kuanzisha mazungumzo na wakuu wa muungano huo.
Then we'll have time for questions, which we will allow.
Serem to append her signature here, and then we are done.
We have given ample time for negotiation to happen, but all we are seeing is lack of goodwill and commitment. And so it has reached a point that we don't need to be good anymore. It's either we have the money or we just go to court, even go to jail. It's better we are jailed, then we can be talking from that point. So our commitment is purely based on that, and the major culprit here is the SRC.
The 45 days that we gave the government, which ended and we extended it by another 2 weeks, then another 1 week, it will end on Friday 9th. So we are telling the government that if by 9th February, whether the SRC or Serem will come or not, if by 9th February an agreement will have not been reached as our union wants it to be, then we will down our tools. That is what we will do.
The only expression of goodwill that we can trust is by addressing our grievances and presenting a signed commitment, and I repeat, a signed commitment for immediate remittance of the benefits agreed upon by all parties.
Na tangu kuingia madarakani, Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania amekuwa akitumia Kiswahili katika shughuli karibu zote za kiserikali nchini humo na hata nje ya nchi hiyo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anatathmini mwenendo na lugha ya Magufuli ndani na nje ya Tanzania.
Lugha ya Kiswahili ndiyo pekee inayounganisha watu hawa. Kiswahili huzungumzwa na karibia watu milioni 60 duniani kote na hutumika katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Rais Magufuli akihutubia wakuu wa mataifa ya Afrika wakati wa uzinduzi wa jengo la Mwalimu Nyerere mjini Addis Ababa, Ethiopia, wakati wa mkutano wa 28 wa viongozi wa Umoja wa Afrika, alitumia Kiswahili ikiwa ni ada yake ya kuzungumza Kiswahili katika shughuli mbalimbali za serikali na hata kuwa mfano kwa viongozi wengine ndani ya Tanzania kuzungumza lugha ya Kiswahili hata wanapokutana na viongozi kutoka mataifa mbalimbali wanaozuru Tanzania, kama ilivyokuwa kwa ugeni kutoka Uchina mwezi Januari mwaka huu.
Au Kiingereza afu nitafsiri baadaye. Tumeendelea na hatimaye misingi hiyo imezaa matunda zaidi.
Profesa Mtembei amebobea lugha ya Kiswahili. Ameniambia kuwa Kiswahili kinapata hadhi yake sasa.
Kwamba hatuna budi kwanza kumuunga mkono, lakini pia kujivunia kwamba tunaye kiongozi na serikali kwa ujumla ambayo inaenzi lugha ya Kiswahili. Sasa kwa swala hili la kuzungumza lugha ya Kiswahili, kama rais wa nchi naliangalia katika mambo matatu au manne. Jambo la kwanza linaonesha utaifa.
Unafikiri kwamba tumechelewa sana katika kukienzi Kiswahili kwa wakati huu?
Tumechelewa ndio, lakini labda kulikuwa kuna sababu. Tafiti mbalimbali zimefanyika toka miaka ya 60 mpaka leo. Na leo sasa tunapata rais wa awamu ya 5 na serikali yake ambayo wanaunga mkono, wakiangalia tafiti zote hizo wanaona huu ndio wakati. Kwa hivyo mimi nadhani ni muda mwafaka sasa.
Tanzania iliyo na watu zaidi ya milioni 44, Kiswahili ni lugha rasmi. Hata watoto wanaozaliwa hujua Kiswahili kabla ya lugha nyingine. Miaka michache kabla ya leo ilikuwepo dalili ya Kiswahili kudhoofu, lakini sasa hamasa ni kubwa na Rais Magufuli anaionyesha njia. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Na polisi mjini Eldoret wamewakamata washukiwa wawili wa wizi wa mabavu ambao walipatikana na vifaa ambavyo viliibwa vya kielektroniki vilivyokuwa vimefichwa nyumbani mwao. Na kupitia maafisa wa upelelezi, washukiwa hao walifumaniwa katika nyumba moja eneo la Mwanzo, kaunti ya Uasin Gishu, wakiwa na mali yenye thamani ya maelfu ya pesa. Polisi wanaendeleza uchunguzi.
To find two suspects who were arrested, and in that house, assorted items were recovered, which we do believe had been stolen from within Eldoret town. And the items are assorted computers, we have laptops, home theater, and also gas cylinders and breaking tools like the one that I'm holding. So I urge the public to come forward and identify the properties if they are theirs.
Na waziri wa vijana na jinsia Sicily Kariuki amewaonya wanasiasa dhidi ya kuingiza siasa kwenye mradi wa huduma ya kitaifa kwa vijana yani NYS, ambao ameutaja kuwa sehemu muhimu katika juhudi za kuyaboresha maisha ya vijana. Akizungumza huko Amukura, eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia, Waziri Sicily Kariuki amesema mradi huo umekuwa ukipigwa vita na wanasiasa kiasi cha kuvuruga. Hata hivyo, amesema kwamba iwapo siasa zitawekwa kando, mradi huo una uwezo wa kuyabadili maisha ya mustakabali wa maelfu ya vijana wa humu nchini.
Sawa, ushindi umepatikana, tuendelee kushangilia.
Kazi ambazo zitafanywa.
This is a national program which the national government will do anything to protect because it is to serve these young people. It is not to serve politicians, it is to serve these young people. So we will go. We will go to 290 constituencies. We are in 92 today. My team and I is continuing to scope and identify where we are moving, following the criteria that we know, and we will go everywhere.
Na mtazamaji, kwenye marudio ya makala ya Tembea Kenya wikendi hii tuliangazia hoteli moja ambayo inazungukwa na eneo kame la kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi mashariki ya Kenya. Ni hoteli ambayo ilichukua jina la Mbuyu kutokana na mti huo, huku wasimamizi wake wakiimarisha sehemu hiyo kwa kuzingatia mazingira ambayo yamewavutia wenyeji wa Marimanti na wageni kutoka sehemu zingine za nchi. Mwanahabari wetu Ali Manzu anatupeleka katika sehemu hii ambayo ni kivutio kwa watalii.
Safari yetu ya Tembea Kenya ilituelekeza katika sehemu ya Marimanti kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi kutafuta taarifa zinazoathiri wenyeji. Lakini tukiendelea kuzitafuta tulikutana na hoteli moja ambayo imezingirwa na mazingira magumu ya hali katika sehemu hii. Hii ni hoteli ya Baobab inayomaanisha mti wa mbuyu, ambao mmiliki wake aliutumia kuzalisha kivutio hiki cha kipekee kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi.
Tulianzisha hoteli hii kwa manufaa ya wageni ambao hapo zamani kidogo walikuwa wakitembea kweli walikuwa na shida ya malazi na mahali pazuri pa kulala, na pia wenyewe ama wenyeji wa hapa pia walikuwa na shida kwamba wakitaka kujifurahisha kidogo lazima wangeenda Meru Town, Embu Town ama Chuka Town.
Cha kuvutia zaidi unapoingia hapa ni mbuyu huu ambao umekadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 700, unaotoa pumziko na kivuli baada ya siku ndefu ya pilka pilka za jua kali katika sehemu hii ili kuburudika. Hapa kwake ni kufurahisha watalii wanaozuru.
Sitegemei mradi huu Bwana Manzu. Mimi ni expert wa mjengo, building and civil engineering. Hiyo ndio kazi yangu ile ya kila siku. Sasa hapa ni kufurahisha roho, sababu pia wakati niko na time kidogo, mimi na familia yangu tunashiriki katika kitchen. Penda upishi sana as a hobby.
Kando na mandhari mazuri ya kupumzika, ni sehemu ya kipekee yenye vyumba vya malazi vilivyojengwa kwa kutumia vifaa vya hapa hapa tu na kuipa hoteli hii taswira ya Eco Lodge.
Hapa mazingira ndio number one. Hii mijengo yote imejengwa vile ambavyo mazingira yanapewa kipaumbele. Kukata mti kwangu ni kama kukata uhai wa mtu ama wa mnyama. Kwa hivyo nashukulia hilo likuwa muhimu sana kwa roho yangu, kwa sababu mimi napenda sana kuona miti. Nikiwa katika bustani la miti huwa nasikia kweli niko sawa sawa. Kwa hivyo Eco Lodge in the true definition, nafikiria sisi hatuna jina lingine la kui discuss ama kui describe. Eco Lodge ni baobab.
Watalii wafikao hapa ni wanaoelekea katika mbuga ya kitaifa ya Meru, huku tamaduni ya watu wa Tharaka Nithi zikiwavutia pia.
Watu wa Tharaka ni watu wa karimu sana. Mazingira yetu pia ukiangalia unapotembea, unaona landscape yetu ni tamu. Watu wale wanatengeneza mafilamu na nini, wakati mwingine wata consider Tharaka.
Yote tisa, mbuyu huu umewavutia wenyeji na hata wasiokuwa wenyeji kujituliza na familia zao, hususan nyakati za wikendi. Wengi wao wakijimwaya kwenye kidimbwi hiki kutuliza mvuke wa siku ndefu sehemu hii ya Marimanti, kaunti ya Tharaka Nithi. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, kaunti ya Tharaka Nithi.
Na Mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Nenda zangu mtazamaji na kuacha na marudio ya makala ya Kwa Wapi, ambapo hapo jana tulipata fursa ya kuzungumza na Isaac Kahura ambaye ni mchungaji na vile vile ni mwimbaji. Basi tukutane saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Hii leo ni siku ya nususi ya jinsia, vile vile mwanamke ngangari. Usikose kuungana nasi ili uweze kuona tumekuandalia yapi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kwa heri kwa sasa.